Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina. Hongereni na ibada.
Asante nawe pia.
Asante. Tunawakaribisha katika meza ya mahojiano. Mfundisho wa leo kuhani alitufundisha kuhusu mahema. Amina, amina.
Amina.
Tumkaribishe hapa Shemasi tupate mawili matatu kuhusu.
Asante sana. Tuna nini kwenye hili somo la kuhusu mahema? Somo la kuhusu mahema nimelielewa. Kuhani alivyotufundisha kwamba kuna mahema ya mauti yanayooteshwa katika manyumba yetu, katika familia zetu, katika malango yetu. Nimeelewa kwa sababu unakuta familia nyingine kila itwapo leo kunakuwa na misiba. Watu wanachukulia ni kawaida tu, lakini si kawaida. Unakuta ni mahema ya mauti yamewekwa kwenye ile nyumba, kwenye ule mji. Amina. Kwa hiyo huwa tunayachukulia kawaida, lakini kuhani wa Kristo leo alivyotufundisha amesema kwenye majumba yetu kuna sehemu, hata kwenye sanduku la agano walivyopita kuna mahema ya mauti yaliyooteshwa kwenye manyumba yetu, kwenye malango yetu. Kwa hiyo somo la kuhusu mahema kwa leo ndivyo lielewa kwamba kuna ushindani mkubwa kuhusu hata miungu watu wanaoiabudu. Badala ya kumwabudu Yesu Kristo mkombozi wanaabudu miungu. Kwamba kumbe ile miungu ndio huwa inaleta, wakati mwingine inatumika kuleta mahema ya mauti kwenye familia zetu, kwenye manyumba yetu. Amina. Tukiona kama kwenye kitabu cha Yoshua 11 mstari wa 5 hadi wa 9. Nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi. Wafalme hao wote walikutana pamoja, wakaenda na kupanga mahema yao pamoja hapo penye maji ya Meromu ili kupigana na Israeli. Bwana akamwambia Joshua, usiache wewe kwa ajili ya hao, kwani kesho wakati kama huu nitawatoa hali wameuawa wote mbele ya Israeli. Utawatema farasi zao na magari yao utawapiga moto. Amina.
Amina.
Tunaona hapa kuhusu Yoshua neno linavyosema kwamba Yesu Kristo mkombozi alimwahidi Yoshua kwamba hata itakapofika kesho muda kama huu atampa kibali Yoshua cha kusambaratisha hao waliokuwa wanashindana na wana Israeli wapate kibali cha kushinda. Amina. Tunaona basi walikuwa wamejipanga kwenda kuotesha kupigana, kupanga na mahema yao pamoja penye maji ya Meromu. Tunaona kwamba hapa kuhani wa Kristo alipotufundisha na neno linavyosema, hayo mahema ni mahema ya mauti, ni mahema ya magonjwa, maradhi yanakuja manyumbani. Unakuta kila siku au kila mwezi kwenye familia kunapatikana magonjwa, au umefanya kazi labda umepata kipato, unajiandaa kufanya hili, unakuta kumepatikana magonjwa. Tunachukulia kawaida, kumbe sio kawaida. Unakuta ni mahema ya magonjwa yameoteshwa kwenye manyumba yetu, kwenye familia zetu. Amina.
Amina.
Kwa hiyo hapa neno la leo kuhusu mahema linatufundisha kwamba hata miungu ile tuliokuwa tunaiabudu kabla hatujamjua Yesu Kristo mkombozi ilikuwa inatuoteshea mahema ya mauti kwenye manyumba yetu na kwenye familia zetu. Amina.
Amina.
Kwamba tukimtumikia Yesu Kristo mkombozi na tukamjua kwamba Yesu Kristo mkombozi ndiye Mungu wa kweli na ndiye Mungu anayepasa tumwabudu na kumtukuza, tunapoenda kuomba na kuhani anapoendelea kutufundisha na kutuombea, ndio kwamba yale mahema yanaenda kupigwa na kuangamizwa na kuchomwa moto. Amina.
Amina.
Kingine unakuta kwenye familia, labda kuanzia baba hadi watoto, unaenda kwenye familia labda kumezaliwa watoto hata 7, unakuta kila mwaka, hata kama itafika mahali kama kuonekane kuna kushtukiziwa, wanabadilisha mwezi. Unakuta mwezi huu mwaka huu anazikwa mtu, mwaka mwingine mwezi huu anazikwa mtu. Watu wanachukulia kawaida. Hasa uchagani huku wanasema huku kuna laana au kuna mbaka. Kumbe sio mbaka, unakuta ni wachawi na hiyo miungu imesimama kuotesha mahema ya mauti kwenye zile familia. Amina.
Amina.
Tunapoona neno la Yesu leo lilivyotufundisha, kuhani alivyotufundisha leo kwamba kuhusu mahema ya mauti, Yanapooteshwa kwenye manyumba yetu, unakuta hata mahema ya mauti yanaoteshwa kwamba kuna misiba, kuna maradhi. Unakuta kila siku tunakuwa ni watu wa mahangaiko. Amina. Unakuta labda umepanga mipangilio yako, labda mwezi huu au mwaka huu nitafanya jambo fulani, lakini ikifika ule wakati hutatimiza lile jambo kwa sababu huenda ikawa kulitokea msiba, huenda ikawa kulitokea magonjwa. Kwa hiyo unakuta yale malengo yatimii. Kwa hiyo unakuta ni yale mahema ya mauti yaliyooteshwa katika majumba yetu, katika familia zetu. Amina.
Amina.
Asante sana kwa maana tumetuelezea vizuri. Amina. Mimi nafurahia kwanza kwa siku ya leo. Amina.
Amina.
Kwa maana katika maisha yangu jambo kama lilikuwa silitambui wala kulifahamu, lakini kwa siku ya leo na furaha kubwa sana, kwa maana tulijua kila mtu afahamu ni kwamba ni mipango ya Mungu mwenyewe. Amina. Lakini kumbe tukita maraki maandiko au tunachofundishwa sicho na sisi mwanadamu tunachokiwaza. Amina. Maana mwanadamu huwaza tofauti na Mungu peke yake. Yaani mambo anayowaza mwanadamu sio Mungu anayowaza, wala mambo anatenda mwanadamu sio Mungu anayotenda. Amina. Kumbe mauti sio inatokana na Mungu kuua watu wake. Amina, amina. Bali yako mambo ambayo yanaendelea katika maisha yetu sisi pasipo kuyajua. Lakini kwa kupitia kuhani wa Kristo ambaye aliletwa na Yesu Kristo mkombozi Kilimanjaro, leo nimepata jambo kubwa katika maisha yangu. Na sio leo tu, toka nimeanza kufika hapa nimeweza kupata mafunuo mapya ndani yangu. Amina, amina. Maana toka nilipopita makanisa yote sijafundishwa kitu kama hichi. Amina. Na wala sikujua kama nitakutana somo letu hema. Amina. Na wala sikujua la maana gani. Amina. Kumbe mauti yanaandaliwa nyumbani mwetu mwenyewe pasipo sikutambua. Amina. Yako mengi tunayotendewa sisi ambao hatuwezi kuyajua. Na hata wale watumishi tunaowatufundisha hawana uwezo kuyatambua haya. Amina. Kwa maana wako wengine hawana mawasiliano na Mungu wao. Amina. Lakini kwa kupitia kuhani wa Kristo aliyekuja Kilimanjaro, nimepata jambo kubwa sana maishani mwangu. Nimepata ufunuo mzuri katika maisha yangu. Kwa maana sikujua kwamba tunatembea na mauti ndani mwetu mwenyewe. Amina. Kumbe mauti zipo ndani mwetu, kwenye nyumba zetu wenyewe. Amina. Mahema ndio hutinza mauti. Unashangaa umezaa mtoto wa kwanza amekufa. Amina, amina. Unajiuliza ni nini? Akijulikani. Amina. Sema ni Mungu. Kumbe sio Mungu bali ni mwanadamu anatenda, au miungu inainuka kututendea mambo kama hayo hapo. Amina, amina. Lakini kupitia somo la leo mimi nimefurahi na nimeenjoy ndani yangu, nimepata jambo jipya na ufunuo mpya ndani yangu. Amina, amina. Tumkaribishe mwinjilisti na atuweze kuchangia mawili matatu.
Asante, nashukuru sana.
Amina.
Kwa kweli leo nimepata kitu kipya katika maisha yangu.
Amen.
So linalosema kwamba mahema. Kwa kweli ilikuwa sijui mahema ni nini. Na leo kweli nimepata jibu. Kama kuhani alivyotufundisha mahema, kwa napata shida nyingi kwa kweli hatujui. Ndani ya nyumba zetu, kumbe mahema ya mauti yako ndani ya nyumba zetu.
Amina.
Tulikuwa tunateseka, hatujui kinachotutesa ni nini. Unakuta kweli unafanya jambo lako haliendi. Unakuta magonjwa yanakushambulia. Kila unachokifanya hakifanikiwi. Unafanya kazi haifanikiwi. Kumbe leo nimeelewa kwamba mahema ya mauti yako nyumbani kwetu. Yamkini hata mimi sikuwa sijui. Yamkini labda umeenda huku kwenda kwa nini? Kwa yani kutumikia miungu mingine. Tulikuwa hatuendi nani na nafasi ya Mungu jinsi Mungu anavyotaka. Kwa hiyo unakuta unaenda kinyume na matakwa ya Mungu. Tunakuta kwa mfano wengine tunaenda kwa waganga, unaenda kuleta huko miungu. Tunaweza kuweka ndani ya ni mahema. Unakuta kwamba tunapata shida, tunapata matatizo. Tunapata nini shida mbalimbali katika familia zetu, katika watoto wetu. Unakuta watoto wanaumwa, hatujui tatizo liko wapi. Tunasema Mungu ametuacha. Kumbe ni sisi wenyewe tumeshindwa nini kuenenda katika njia ya Yesu Kristo mkombozi.